Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yes.
Alichokifanya Chama na Pacome nani balaa?
Yaani iko hivi brother. Unajua mpira kuna wakati tuongee point. Muhesabie Pacome tangu aje ana muda gani? Sawa. Muangalie Chama, sawa, tangu aje ana muda gani? Chama kashayaonesha mengi, watu wameshayaona. Pacome ndo kafika, kaanza kuyaonyesha. Umeelewa? Alafu kitu kingine unajua watu wanashindwa kuelewa, wanashindwa kutumia akili, umenielewa? Uwezo kumfananisha mtu kashakaa misimu minne, sawa, Tanzania, kashafanya makubwa, sawa. Pacome kaja, umenielewa? Pacome kaja kaanza kufanya makubwa, unaanza kumfananisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hivi mimi ninachokipenda, sawa, na nimefurahi, sawa. Mimi ni mwana Yanga. Mwana Yanga kweli kweli, sijui umenielewa? Ila nilichokipenda Simba amefanya jambo zuri kwa sababu katika nchi barani Afrika, si ndio? Nchi ambayo iliyofanya makubwa mpaka sasa hivi ni Tanzania. Kwa nini nakwambia kwa nini Tanzania imefanya makubwa? Ni nchi pekee iliyoingiza timu mbili, sawa, kwenda robo finali, umeelewa? Klabu bingwa. Timu mbili zimeenda robo, hakuna cha sijui Misri, sijui hakuna, sijui yani hakuna manchi yote makubwa, ni Tanzania peke yake. Kwa hiyo tumelitambulisha taifa letu, cha kwanza tumelitambulisha taifa letu mpaka sasa hivi. Mama Samia mwenyewe anavyoona mwenyewe nadhani japo tumefiwa na rais wetu, lakini Mama Samia kimoyomoyo unakuta anafurahi. Tumefanya mambo makubwa.
Kwa maelezo hayo, Swali mama, Chama Pacome nani balaa?
Yes. Kwa mimi naweza nikasema Pacome ni baraka. Kwa sababu gani? Usiseme kwa sababu gani? Pacome tangu afike, sawa, muhesabie ana muda gani, ana miezi mingapi, kafanya kitu gani. Alafu muhesabie Chama alivyoanza kufika, muhesabie kakaa muda gani na miezi mingapi, fananisha ile, alafu ndo utajua level ya nani kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza nikasema hivi Pacome mkubwa kwa sababu muda wake ni mchache, kafanya makubwa. Chama na muda mwingi kafanya makubwa pia.
Basi nikuulize kwamba umeenjoy alichokifanya Chama leo?
Nimeenjoy tena sana, tena nampongeza kwa makofi yote. Yaani nimempongeza kafanya makubwa sana. Yaani nisiongee unafiki, kafanya makubwa.
Kwenye namba.
Namba zikoje?
Twende kwenye namba. Ngoja nakupa hii hapa.
Namba.
Umesikia? Nakupa hii hapa. Chama msimu wake wa kwanza asisti 13. Umesikia? Kapiga goli 7. Amehusika kwenye magoli 20. Kaipeleka timu, kaivusha hatua makundi, kaivusha timu robo finali. Sasa unataka kuongea nini? Ndio mfanya Pacome. Unataka Pacome. Chama akampiga Nkana hapa. Mara tatu kapiga yeye. Kapiga hizi vita msimu wake wa kwanza, unataka kuongea nini?
Endelea kumuelezea Chama na kana una data zake.
Yaani Chama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chama ni gifted player. Si umeelewa? Yaani yule ni mchezaji alfa na omega. Tanzania hii hatujapata mchezaji kama Chama. Akina Pacome wako wengi bro. Ila Chama yuko mmoja tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji Umesikia? Iko hivi kitu kimoja. Tuongee fact. Pacome ni mchezaji mzuri. Pacome ni mchezaji mzuri. Lakini kumlinganisha na Chama unamuonea. Utamfanya kwanza aanze kufikiria kufanya mambo mengi. Chama ashajiwekea ufalme wake. Ana misimu mingapi Tanzania hii? Msimu wa 6 huu hapa. Kila msimu Chama anafananishwa. Chama akaanza kufananishwa na Feitoto. Chama kaanza kufananishwa na Aziz Ki. Umeelewa? Chama kaja akafananishwa sijui na kina Maxi. Kafananishwa na Karinyo. Chama kaja kufananishwa na Pacome. Chama tu. Kwani mzee mchezaji mwingine? Basi haya, basi Chama mtoeni, tuachia Saido. Mfanisheni basi Saido, Chama mnamuonea. Chama kafananishwa na wachezaji 8. Wote hamna aliyemfikia.
Kuna muda kama ulikuwa unataka Chama aondoke nyewe.
Kwenye mpira kawaida, ngoja nikwambie, kwenye mpira kawaida mchezaji mkubwa siku zote, yani unasema form, yani form ni permanent, si ndio? Ila class, yani form ni temporary, ila class ni permanent. Chama ni mchezaji mkubwa. Lazima sisi tunajua ubora wa Chama, lazima tulalamike, sio ubora wa Chama tunaujua. Kwa hiyo sisi tukimpigia kelele, yeye lazima perform vile. Si umeona anachokifanya sasa hivi? Wewe anachokifanya sasa hivi.
Eti kama anatengeneza mkataba.
Sasa hata wachezaji wakubwa huko barani Ulaya wanafanywa hivyo. Tumeona sasa hivi Arsenal, Gabriel Jesus alikuwa anaumia umia au Thomas Partey alikuwa anaumia. Wachezaji wanajua talent ya Thomas Partey ni nini, msaada kwenye timu. Kwa hiyo lazima wampigie kelele ili aperform. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunajua performance ya Chama akiwa uwanjani balaa. Kwa hiyo sisi tunataka aonyeshe. Nani? Dhambi ya mpira bro. Dhambi ya mpira. Chama, yani Chama ni kama baba, yani Chama ni kama baba, hapo Pacome mtoto. Yaani unamuonea, unampa majukumu makubwa. Chama kaipeleka Simba mara 5 robo finali ya CAF.